Mtazamaji, karibu sasa katika sehemu ya pili ya Asubuhi Njema, ambapo tunaangalia yaliyopewa uzito wa juu katika magazeti. Moja kwa moja kianza na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wake wa kwanza hapa kuna habari inasema Ukawa asilimia 95 ni shida karaha kwa wafanyakazi, wakimbizi kutoka Burundi wafikia 500. Habari ukurasa wa kwanza gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Kulikoni katika ukurasa wa kwanza, Ukawa kutikisa nchi urais 2015, kuweka mgombea wa kushtukiza, Zitto awachokoza kwa barua. Habari nyingine, kikundi chochote nje ya Green Guard ni ugaidi. Ukurasa wa kwanza gazeti linaitwa Kulikoni. Moja kwa moja sasa ni gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kuna njama JK kuongoza hadi 2017. Hii ni kauli ya Ukawa. Wahofia wabunge kupitisha muswada wa kusogeza uchaguzi mkuu. Jaji Lubuva asema hizo ni hisia zao. Uchaguzi Oktoba mwaka huu. Habari nyingine, Mei Mosi tam chungu kwa wafanyakazi. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu. Moja kwa moja sasa gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza, Smart Track. Hii ni ajali za barabarani. Hii ni kauli ya Sitta, ashangaa mamlaka inaona na kusamehe makosa, aonya wamiliki madereva wanaotishia kugoma. Habari nyingine, mwenyekiti aliyefungwa miaka 15 aachiwa. Habari nyingine, Colt ya mkamua mbunge wa Dimani atakiwa kulipa shilingi 200,000 kila mwezi za matunzo ya mtoto. Gazeti Habari Leo ukurasa wa kwanza. Moja kwa moja sasa gazeti Uhuru ukweli daima katika ukurasa wake wa kwanza, maadhimisho ya Mei Mosi, tukta yalia na makato, mishahara sekta binafsi yataja madai manne ya msingi kumweleza JK, walimu pension kwa wastaafu kuwa gumzo, mabasi mengi ni chakavu. Hii ni kauli ya Sitta. Habari nyingine, bunduki 48 risasi 764 za naswa, mgombea urais Ukawa huyu hapa. Habari nyingine, wauzaji umeme wa luku wapigwa stop. Ukurasa wa kwanza gazeti Tanzania Daima. Na sasa ni gazeti Mkakati katika ukurasa wake wa kwanza, Dr. Slaa matatani kwa ubaguzi, aibua kisa cha SPM Mgololo enzi za Mwalimu. NEC yasema hata iweje hata ingia jikoni ng'o. Habari nyingine, Mei Mosi 2015 mishahara ya wafanyakazi juu. Ukurasa wa kwanza gazeti Mkakati. Moja kwa moja sasa ni gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa kwanza, CCM inajikaanga. Hii ni kauli ya Sumaye kwa kuchelewa kupata mgombea wa urais. Habari nyingine, raia 25,000 wakimbia Burundi. Kuna habari pia inasema hospitali ya Apollo yaidai serikali mabilioni. Gazeti Jambo Leo ukurasa wa kwanza. Moja kwa moja sasa ni gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa kwanza, Dr. Shein aipongeza TRA, mfumo mpya wa forodha waandaliwa. ISO waipigia saluti ZanID. Katika ukurasa wa kwanza gazeti Zanzibar Leo. Moja kwa moja gazeti Daily News katika ukurasa wake wa kwanza hapa kuna habari ambayo inasema ya kwamba Waziri Sitta aiagiza Sumatra kudhibiti ajali za barabarani. Habari kubwa ndio imeandikwa hapa katika gazeti Daily News. Moja kwa moja sasa ni gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa kwanza hapa habari kubwa inasema ya kwamba TANESCO yaamriwa kusitisha mkataba wa Selcom. Ndio habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti hili The Guardian. Moja kwa moja sasa nageukia nyuma kuangalia habari za michezo katika magazeti haya, nikianza na gazeti hili The Guardian katika ukurasa wake wa mwisho kuna habari kubwa kabisa hapa ambayo imeweza kuandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Tambwe Chanongo waitikisa Simba ni katika ukurasa wa mwisho gazeti The Guardian, habari za michezo. Moja kwa moja sasa gazeti Daily News katika ukurasa wake wa mwisho habari za michezo hapa kuna habari kubwa tu imeweza kuandikwa hapa ikisema Simba katika majanga, Simba iko kwenye majanga. Ukurasa huu wa mwisho gazeti Daily News. Moja kwa moja gazeti Zanzibar Leo, Tambwe Chanongo waikamua Simba shilingi milioni 25.4. Habari kubwa hapa gazeti hili Zanzibar Leo ukurasa wa mwisho. Ukurasa wa mwisho gazeti Jambo Leo, Yanga gumzo Tunisia, Simba yaamriwa kuwalipa Tambwe Chanongo milioni 25.4. Ukurasa wa mwisho hapa gazeti Jambo Leo, habari za michezo. Moja kwa moja gazeti Mkakati, habari za michezo, Mayweather ni zaidi ya Lionel Messi.
Etoile ni wagumu, lakini Yanga wakiamua inawezekana. Gazeti Mkakati, habari za michezo, ukurasa wa mwisho. Moja kwa moja sasa ni gazeti Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mwisho hapa, habari kubwa, Simba majanga, Chanongo Tambwe waishika pabaya, Yanga Sports Club kuwavaa Waarabu kivingine. Gazeti Tanzania Daima ukurasa wake wa mwisho, habari za michezo. Moja kwa moja sasa gazeti Raia Tanzania ukurasa wake wa mwisho, TFF yatoa amri Simba Yanga ya wasili Tunisia, mizengwe kama kawa. Ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani, Raia Tanzania. Moja kwa moja sasa ni gazeti Uhuru, Tambwe Chanongo kuifilisi Simba Sports Club. Habari nyingine, mbwa amkimbiza Manny Pacquiao. Katika ukurasa wa mwisho gazeti Uhuru. Moja kwa moja sasa gazeti Habari Leo ukurasa wake wa mwisho ni Niyonzima pigo kwa Yanga, Chanongo kuikamua Simba milioni 11.4, Mayweather kumkacha Manny Pacquiao kesho, swali hilo. Haya, ukurasa wa mwisho gazeti Habari Leo. Moja kwa moja gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mwisho kuna habari inasema Yanga Etoile majanga, Baghdad Niyonzima kukosa mechi kesho, Yanga yatua Tunisia ya gandishwa airport. Ukurasa wa mwisho gazeti Mtanzania habari za michezo. Moja kwa moja sasa ni gazeti Kulikoni katika ukurasa wake wa mwisho habari kubwa, ligi yafikia patamu. Ukurasa huu wa mwisho gazeti Kulikoni. Moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mwisho, tunaenda kujiuza Tunisia. Hii ni kauli ya Ngasa. Mapato mechi Simba Azam kupewa Tambwe, Ronaldo awasusia wenzake Madrid. Ukurasa wa mwisho gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa naangalia katika upande wa magazeti yanayoandika habari za michezo, nikianza na gazeti Champion katika ukurasa wake wa kwanza, kafu yaiongeza nguvu Yanga, Niyonzima abaki da, Telela fiti atua Tunisia, wafanyiwa fitna airport, washtukia mchezo. Na kuna habari inasema Mkude versus Case, vijana ghali zaidi Bongo, ukurasa wa kwanza gazeti Champion. Na moja kwa moja ukurasa wa mwisho gazeti hili The Champion, Jose Mourinho asema wanatuonea wivu sana, ndo habari kubwa imeandikwa hapa katika gazeti Champion ukurasa wa mwisho. Na sasa ni gazeti Bingwa ukurasa wa kwanza, Yanga yakinukisha Tunisia, yasoteshwa airport, Jerry Muro azua timbwili la nguvu, yapangua mikakati ya hujuma za Waarabu. Habari nyingine, maskini Niyonzima augua ghafla aachwa airport da. Na kuna habari inasema du, baba wa Pacquiao amla mbwa wa familia. Ukurasa wa kwanza gazeti Bingwa. Na sasa ni ukurasa wa mwisho gazeti hili Bingwa, Ronaldo hata asipofunga poa tu. Hii ni kauli ya Ancelotti. Kichapo cha Everton cha waponza watano Man United. Habari nyingine, upuuzi, Gary Neville awashangaa wanaoiponda Chelsea. Ukurasa wa mwisho gazeti Bingwa. Mtazamaji.